Kutokana na mvua kali iliyonyesha katika mkoa wa Dar es Salaam na kuathiri sehemu mbalimbali za maisha ya binadamu, kubwa kuliko ni kuathiri miundombinu katika kila kona ya mkoa wa Dar es Salaam. Maafa hayo ya miundombinu yametia fora katika kata ya Kitunda, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, na kusababisha usafiri kuwa mgumu kupita kiasi, lakini pia nauli kupanda maradufu. Kilio hiki kilimfikia Mheshimiwa Diwani wa kata Kitunda na kuchukua maamuzi magumu ya kuwasaidia wananchi wake. Alianza harakati za kumwaga kifusi katika sehemu zilizoathiriwa na mvua. Baada ya jitihada za diwani kuendelea, wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Yaya Musini, mkazi wa Kitunda Kati. Nasema kutokana na mvua hizi hapa zilizoonyesha siku mbili tatu, yani barabara yetu ilikuwa ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, magari yananasa, raia wa Tanzania walikuwa wanapata tabu, hata njia ya kupita hakuna. Lakini tunamshukuru diwani wetu wa Kitunda Kati, katufanyia kazi ambayo hata sisi vijana tunafurahia nayo. Katuletea vifusi hapa na kuweka hapo vifusi na kutafuta tena vile vile raia wengine wa kuweza kufanya kazi na kuwalipa yeye kwa pesa yake mkononi kuweza kufanya kazi hizi ili barabara yake iwe safi na raia wake wajue pa kupita wapi, wanaokaa Magole, Mwanagati, Kibeberu. Sasa hivi kidogo nadhani bado anaendelea, akaanza mwanzo na anaendelea tena na mbele huko, barabara itakuwa safi bila matatizo raia wetu.
Na mimi naitwa Maliki Hamisi, mkazi wa Kitunda Kati. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa jambo alilofanya kwa ajili ya kutengeneza barabara hapa Kitunda Kati. Hapa kwa eneo la stendi kulikuwa pabaya sana, lakini tunaomba jambo hili liendelee katika ofisi yake ya kata pale. Kuna tatizo kama hili linaendelea, lakini tunamuomba kwanza kwa hili walilofanya, tunashukuru sana sisi kwa alichokifanya.
Mimi naitwa Raheli Ayubu, ni mkazi wa Kitunda. Unaona miundombinu ya barabara ya Kitunda ni mibovu, ni barabara ni mbovu, watu wanahangaika, wanasumbuka, magari yanakwama. Lakini kwa hichi diwani alichokitenda hapa tunamshukuru. Kwa kweli tunashukuru. Ila tukiwa tunaombeni, barabara bado ni mbovu. Kitunda waikumbuke katika barabara. Magari yanakwama, pikipiki zinakwama. Wasaidie Kitunda kwa kweli. Waikumbuke, waiweke Kitunda katika orodha ya kutengeneza barabara.
Jina naitwa Abubakari Hamisi, ni mkazi wa kata ya Kitunda. Kwa miundombinu ya barabara ni mibovu sana. Yaani hapa yalijaa maji na dimbwi kubwa kiasi kuwa watu wanashindwa kupita hapa. Kidogo ameleta mawe angalau, lakini bado kabisa. Yaani barabara ya muda afu hadi sasa hivi haina maendeleo yoyote.
Kwa jina naitwa Hulka Ramadhani Masudi, nipo katika kata ya Kitunda. Kiukweli hali ni mbaya. Barabara zote za Kitunda hazitamaniki. Mashimo, mabonde. Kazi yao serikali ni kumwaga vifusi tu. Wanamwaga mimawe lakini hawaiti shindilia shindilia. Matokeo yake wananchi wanapata tabu. Bajaji hazipitiki, bodaboda hazipitiki, magari pia makubwa hayapitiki, umeona. Ila wakija viongozi wakubwa wakubwa kwenye mikutano, kwenye nini, wanasafisha tu magari mara moja ili wapite mara moja, baada hapo mvua zikinyesha barabara zikiharibika, hawana habari. Tukiwapelekea malalamiko katika ofisi zao wanakwambia tushawapigia simu manispaa wanalifanyia kazi. Lakini hizi kero sisi tushachoka kama wananchi, umeona. Mimi wito wangu kwa serikali, viongozi wanaona. Na mimi vile vile nipo katika system ya serikali, ili jambo vile linaniumiza roho kiukweli. Linaniumiza roho kwa sababu gani? Tunaona na wananchi wanapata tabu. Umeona? Na viongozi tunaona ili jambo. Kwa hiyo serikali isipuzie matakwa ya wananchi. Tunapata tabu. Umeona? Kuna wengine wagonjwa humu, magari ya wagonjwa kama jana. Jana mgonjwa mmoja kafa. Umeona? Amekufa kwenye gari vipi? Kisa nini? Kisa foleni. Umeona? Njia itamaniki. Umeona? Sasa na maana sisi serikali watu wa Kitunda maana haituoni au sisi sio watu. Umeona? Kwa hiyo bwana, serikali iwe makini na utendaji kazi. Bila sivyo viongozi wao mwakani sisi tutawanyima kula. Tutawanyima uongozi kabisa. Serious. Huo ndio wito wangu. Asante sana.
Na kwa jina naitwa Juma Almasi Abdallah, ni katibu wa umoja wa vijana kata ya Kitunda wa CCM. Ndugu mwandishi, hali unayoiona hapa ni changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini kipekee kwanza nianze kumpongeza Rais wangu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Rais wetu amekuwa siku zote akiwasisitiza viongozi wajitoe na kufanya kazi mbalimbali katika taifa hili. Ndugu, hizi kero zote changamoto tunazoziona hapa Ni kwa sababu ya hichi kifusi kilichowekwa. Lakini lengo la kifusi hiki kuwekwa ni kwa ajili ya kusolve hili tatizo lilokuwa hapa. Ndugu mwandishi wa habari, hapa kulikuwa na shimo kubwa tu. Tukiacha siku ya leo, jana juzi, hapa palikuwa hapapitiki kabisa. Hii leo watu wanalalamika na kutoa maneno mengi ni kwa sababu tu ya hii jamu ambayo imesababishwa na hichi kifusi. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Hii yote inayofanyika ni kwa sababu tu ya kusolve hili tatizo.
Kwanza tuishukuru sana serikali yetu ikishirikiana na Mheshimiwa diwani pamoja na wenyeviti wa serikali ya mtaa. Hapa sehemu ilikuwa na shimo moja kubwa sana. Kuanzia toka mvua zianze, shimo lilikuwa kubwa mno kiasi kwamba ilikuwa hali ya magari kupitika ilikuwa sio rahisi. Lakini baada ya Mheshimiwa diwani kuona hali hii, akaamua kuchukua jitihada za makusudi kupitia TARURA. Jana wakaanza, juzi wakaanza kuleta vifusi, na jana kazi ikaanza, na mpaka hapa unapoona ni kwamba pamoja na yote kwamba kazi jitihada zinaendelea. Baada ya hapo sasa hii hali itatengemaa. Hali unayoiona hii ya magari kukwama hapa ni kwa sababu upande unaotumika ni mmoja, kwa sababu upande wa pili ule kuna kifusi. Kwa hivyo jitihada zinafanyika na kusaidiana na Mheshimiwa diwani, na muda sio mrefu hapa atafika ili kuona kwamba jitihada zinaendeleaje. Kwa hivyo hali halisi unaiona ni hiyo, lakini tunamshukuru Mheshimiwa diwani wetu Victor Vedasto Kagombola. Pamoja unavyoona kuna umoja wa vijana hapa wapo kwa sababu ya kusapoti jitihada za serikali.